Shiriki na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni tunaanza mwaka. Haleluya. Na ishaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo machache tu ningependa kushukuru. Ndugu yangu, hatujaonana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu nisahau na wewe. Long time. Mungu amekulinda. Asante sana, good to see you. Kuna mambo machache. Haleluya. Na mazuri sana kwa muda ambao Mungu ametupa, ningependa kushiriki na nyinyi. Haleluya. Machache tu na mazuri ningependa kushiriki na nyinyi wakati mwaka huu unaanza, kwa sababu ili mwaka uanze lazima tufanye maandalizi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuanze huu mwaka na mambo yetu yawe mazuri, kuna maandalizi tunatakiwa tuyafanye ili mwaka uwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ningependa kushiriki na wewe mambo matano kwa muda ambao Mungu atatusaidia, na haya mambo matano yataweza kukusaidia mwaka huu wakati unaanza mwaka na wakati mwaka unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuombe, tumukaribishe Mungu. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa upendo na tunakushukuru kwa sababu umetutembelea, na tunakushukuru kwa sababu ulisema katika kila jambo tukuhusishe Bwana, ili uweze kuhusika pamoja nasi. Naomba Bwana unitumie kama chombo, unitakaze Bwana, na utume Roho Mtakatifu ashuke ili akaweze kunisaidia kupitisha ujumbe huu. Tawala maisha ya watu wako, watembelee Bwana, andaa mioyo yao wanapoenda kusikia neno hili, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Mimi unajua niko na 3 days. Tuko date 3. Na ikiwa date 3, Mungu amenisaidia nikatengeneza more than 6 message. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ujumbe, baadhi ya hizi jumbe zote 6, ujumbe mmoja alionipa niliona ni ujumbe wenye uzito sana na ambao tatakiwa kufanya ili mwaka huu uwe mzuri. Kwa hivyo kwa muda huu Mungu ametusaidia tusikie hii neno. Nataka tu uandae moyo wako na itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno itakusaidia. Leo nataka kuzungumza madhabahu matano watakiwa kuyainua, watakiwa kuinulia Mungu mwaka huu ukianza. Madhabahu matano watakiwa kuinulia Mungu mwaka huu ukianza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu, kuna mambo watakiwa kuyafanya, watakiwa kuinua ili Mungu apate nafasi ya kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu apate nafasi ndani ya maisha yako, kuna madhabahu watakiwa kuyainua, kuna maagizo, kuna mambo watakiwa kuyafanya ili mwaka huu uwe wa baraka kwako. Kuna madhabahu, kuna aina za madhabahu watakiwa kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili mwaka uwe mzuri kwako mpendwa, kuna madhabahu, kuna aina ya madhabahu watakiwa wainue. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya kwanza, unajua before niende hapo, adui mara mingi kuna zile vitu ambazo huwa anazitumia kupambana na wewe, kukuandalia shida. Na baadhi ya mambo ambayo adui huwa anatumia kukuandalia shida, jambo la kwanza huwa anatumia madhabahu. Wewe kama una madhabahu, adui huwa anaandaa madhabahu ya kukutengenezea shambulizi, Changamoto huwa zinatoka katika madhabahu fulani ambayo ibilisi ameyatengeneza. Namba mbili, shetani anaweza akatumia laana, vile tuliweza kusoma na nyinyi ya kwamba anaweza kutumia laana kuchafua maisha yako na kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, adui anaweza kukuinulia confusion fulani. Haleluya. Akuinulie confusion fulani in the course of the year. Hata wewe upoteze njia, upoteze harufu ya mwaka huu. Anaweza kukuinulia confusion, anaweza tumia confusion, anaweza tumia pia agano. Haleluya. Kile kilichofanya uhusiano wa wana wa Israeli kudumu kwa Mungu wao, huu uhusiano udumu wao na Mungu ilikuwa ni agano, na kilichofanya wapate msaada kutoka kwa Mungu ilikuwa ni agano. Lakini mimi nasema hivi, adui anaweza tumia agano kukumaliza mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatumia agano, anaweza akatumia laana, anaweza tumia madhabahu. Haijalishi ni aina ya madhabahu inakaa namna gani. Na ndio maana nakwambia mwaka huu, mwaka ukianza, kuna aina ya madhabahu watakiwa uyainue ili maisha yako isimame na inawiri na ufanye vizuri mwaka huu. Huduma, gharama ambazo amekubariki nazo ili zifanye kazi vizuri, lazima umuinulie madhabahu fulani yawe yamesimama, ambayo Mungu atayatumia kama lango la kuingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya kwanza ambayo watakiwa kumwinulia Mungu ni madhabahu ya utakaso. Madhabahu ya utakaso. Madhabahu ya utakaso. Kujitakaza. Yaani ina maana gani? Hii ni madhabahu ya mabadiliko. Haleluya. Madhabahu ya mabadiliko. Madhabahu ya utakaso inamaanisha kama mwaka jana kuna mambo na maroho ambayo pengine yalikuwa yanakuzuia kufikia hatima yako ama kufikia baraka ya Mungu. Kuna mambo ambayo yalikuzuia kutumika katika mwaka huo. Watakiwa mwaka huu ujitakaze, uinue madhabahu ya utakaso, madhabahu ya mabadiliko, uruhusu mabadiliko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama nasaidia mtu anionyeshe kwa mkono. Haleluya. Haleluya. Pale kuna kitambaa, hebu nisaidie nayo kwa hiyo mfuko yako. Madhabahu ya utakaso. Hiyo. Thank you. Kwa hivyo nasema hivi, mwaka huu ili mambo yawe mazuri, lazima uinue madhabahu ya utakaso. Ujitakaze. Kuna sehemu ya maisha yako unahitaji utakaso. Kuna mambo hutayapokea mzee kama hutajitakaza. Kuna sehemu utakanyanga kama hutajitakaza. Kuna huduma hazitafanyika kama hatutajitakaza. Kwa hivyo ili tutumike mwaka huu vizuri, lazima tujitakaze na aina ya maroho na aina za dhambi, tujitakaze. Kwa maana mwaka jana unaweza kuwa kuna maongezi tuliongea mwaka jana yakafunika huduma tunazo. Kwa hivyo mwaka huu watakiwa kuinua madhabahu ya mabadiliko, madhabahu ya utakaso. Sijui kama naeleweka. Mwaka huu tuinue madhabahu ya utakaso. Hebu nikuonyeshe kwa Biblia. Hebu nisonge kidogo nikuonyeshe kwa Biblia. Mungu alichokitaka kwa wana wa Israeli mwanzoni wa mwaka, alichotaka, alitaka kwanza wajitakaze. Bwana Yesu asifiwe.
Noa naye mwanzoni wa mwaka, mwezi wa kwanza wa mwaka, kuna madhabahu pia aliweza kuinua. Baada ya maji kuteremka, kuna madhabahu ya kwanza aliweza kujiinulia. Na baada ya haya madhabahu anainua, ili kwa sababu ya mabadiliko, hapei mabadiliko nafasi katika maisha yako. Kwa hivyo ili upate mabadiliko katika maisha yako, lazima uinue madhabahu ya utakaso. Ujitakase. Mwaka huu jitakase. Gusa mtu mwambie mwaka huu jitakase. Kama unataka mambo yawe mazuri, mwaka huu jitakase na mambo yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe kwa Biblia. Nisomee Kutoka 16. Nikuonyeshe tu kidogo. Nisonge kidogo nikusaidie. Kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa anataka kutoka kwa wana wa Israeli. Mwakani ukianza kuna vitu alizitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 16, 16, 10 na 11. Kuna vitu Mungu, kuna kitu mtu Mungu alikuwa anatafuta ndani ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakaso, kujitakasa, kuruhusu madhabahu ya mabadiliko ionekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani amefika hapo? Hebu tusomee mama.
Exodus chapter 16. Exodus chapter 16 from verse 10. Ilikuwa Haruni aliponena na hao makutano wote na wana wa Israeli, akaangalia upande wa bara,
Akaangalia upande wa bara, akatazama,
na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hiyo wingu.
utukufu wa Bwana ukaonekana katika hiyo wingu. Uko 10. Aya 11.
Bwana akasema na Musa
Bwana akasema na Musa akinena,
akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli.
nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli. Ni hapo kweli? Endelea tu. 16:10.
Iko 11.
Haya, endelea.
12. Nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya sema nao.
Kuna mahali nasikia siendi vizuri mama. 16 Kutoka 16:10. Ndio hiyo. 11. Hebu endelea hiyo.
Acha nisome 9.
9.
Musa akamwambia Haruni, haya asema na makutano wote wa wana wa Israeli,
Ehe. Ehe. Ehe.
njooni karibu mbele za Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manung'uniko yenu.
Ehe. Ehe. Hiyo ni 9.
9.
Kuna mstari natafuta hapo. Hebu enda 11. Kuna mahali anawaambia mjitakaze kwa sababu Bwana. Haleluya. Wacha tutafute hiyo mstari kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali aliwaambia wajitakaze na wafue mpaka nguo zao kwa sababu kesho watapatana na Bwana. Haleluya. Kidogo tu. Kuna mahali Mungu aliwaambia, ilikuwa mwakani wa mwanzo ukianza. Bwana Yesu asifiwe. Sikumbuki vizuri, lakini naonekana katika notes zangu na mahali nilikosea, lakini nafikiri ni hapo tu, kitabu ya 16 hapo. Kuna mahali aliwaambia kwamba wajitakaze kwa sababu Bwana ataweza kuwatembelea siku ya kesho. Na Musa aliwaambia haya maneno kwa sababu gani? Hawangepatana na Mungu kama hawajajitakaza. Kwa hivyo inawezekana mwaka huu tusipojitakaza tukakosa kupatana na Mungu. Kwa Hivyo matokeo mazuri yalitokea kwa wana wa Israeli baada ya wao kujitakasa. In extent mpaka Mungu aliwaambia wavue nguo, waoshe nguo zao. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kukaa, wa kujitakasa mwaka huu tukianza, ili tupatane na Mungu. Hiyo ndio nalikuwa natafuta, ya kwamba kuna umuhimu wa kujitakasa mwaka huu ukianza, ili Mungu aweze kupata nafasi nzuri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini hiyo verse inapotea, lakini nafikiri nitaiona tu, nikiendelea nitakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujitakasa mwaka huu tukianza. Wacha niwaambie, divai mpya haitaingia katika hekalu ambayo haijatakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Divai mpya, baraka mpya haitaingia katika madhabahu. Mahali hakuna madhabahu, lazima tuwe na madhabahu na tunajitakaza. Kwa hivyo lazima tuwe, in short, hii inamaanisha hivi. Naomba tu nisikize kidogo. Hii inamaanisha hivi: uinue madhabahu yako ya utakatifu. Kiwango chako cha utakatifu mwaka huu ukiinue juu. Haleluya. Ukiinue juu kiwango cha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisonge kidogo. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi 12:1 Mungu aliwaita katika madhabahu yake. Mungu anawaita. Haleluya. Hebu mama tusomee Warumi 12. Bwana anawaita katika madhabahu yako. Madhabahu yake anawaita. Haleluya. Hebu tusomee Warumi 12:1.
Warumi 12 verse 1.
Ehe.
Basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma za Mungu,
na wasihi kwa huruma za Mungu,
toeni miili yenu
mtoeni miili yenu
iwe dhabihu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kupendeza Mungu
takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu
kwa ibada yetu
yenye maana.
yenye maana. Lazima mwaka huu tumuinulie ibada yenye maana. Tutumike tuwe sadaka. Haleluya. Ujitolee, ujitakaze. Tujitolee, tujitakaze. Ndio ili Bwana apate nafasi na akubali chochote tutakuwa tunafanya. Ibada yetu itakubalika, ndugu yangu, iwapo tutajitakaza. Haleluya. Ibada yetu, mahubiri yetu yatakubalika tukiwa tumejitakaza. Tusije tukapatana hapa tukahubiriana bure, lakini tukijitakaza Bwana ataweza kutusikizia. Ataweza kutusikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu naona muda unaenda, wacha niongee ya pili. Madhabahu ya pili ambayo watakiwa uyainue mwaka huu na ambayo yatakusaidia mwaka huu. Haleluya. Ambayo yatakusaidia mwaka huu ni madhabahu ya shukrani. Madhabahu ya shukrani. Lazima ujijengee moyo wa shukrani. Lazima umshukuru Bwana kwa yote. Lazima uwe na moyo wa shukrani mwaka huu. Kama unataka mambo ibadilike na iwe mazuri, lazima mwaka huu uwe na moyo wa shukrani. Jifunze kumshukuru Bwana katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na moyo wa shukrani. Jambo moja iliyomsaidia Daudi ni kuwa alikuwa na moyo wa shukrani. Na ndio maana akawa na urahisi sana Mungu kutenda kazi na yeye. Kwa hivyo ukiwa na roho ya shukrani, Mungu atapata nafasi ya kufanya kazi na wewe rahisi. Utarahisishia Mungu kazi. Anajua akikubariki kuna moyo wa shukrani. Daudi anamwambia Mungu, niumbie moyo wa shukrani. Wacha nafsi yangu imshukuru Mungu. Maneno haya yanatoka kwa sababu Daudi anataka kujitengenezea nafasi ya kufanya kazi na Mungu. Shukrani ni roho na ni nafasi.
Na tukiwa na roho wa shukrani, sikiza hii, sikiza hii, sikiza hii, sikiza tu kidogo hii. Shukrani ni kama ticket ya kuingia kwa Mungu. Si kama unaeleweka? Giving thanks is like a ticket ya kuingia kwa Mungu. Hebu sikia Zaburi 104. Zaburi 104. Hebu sikia. When is shukrani, it's like a ticket. Ukitaka kuingia kwa ndege lazima uwe na ticket. Kwa hivyo hivi unataka mbingu ifanye kazi na wewe. Kwa hivyo moyo wa shukrani lazima uhusike ndani yako. 104. Mimi naamini ya kwamba moyo wa shukrani, na pia shukrani ni mapenzi ya Mungu. Nasema ni mapenzi ya Mungu kwa nini? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kila ambacho anachotufanyia tumpe shukrani, tumshukuru kwa yote ambayo ametenda. Kwa mfano, mwaka jana ametupigania. Tunatakiwa tufungue kamlango kwa kumshukuru Bwana. Kwa sababu gani? Ametupa uhai, ametupigania. Umbali huu yote ambayo tunayaona mapya mwanzoni mwa mwaka, tunayaona kwa sababu ametutendea. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na kamlango katika moyo wetu kakumshukuru Bwana. Ndio maana nimesema shukrani ni ticket. It's a ticket ya kuingia kwa Mungu. Ni ticket ya kuingia kwa mbingu. Kuingiana na mbingu ikusaidie. 104. Hebu tusomee. 104, 100.
104.
100 na mstari wa 4. Ehe, hapa.
Ingieni malangoni mwake
Ingieni. Hebu tulia kidogo. Ingieni malangoni mwake. Aha.
kwa shukurani,
Kwa shukrani.
nyuani mwake kwa kusifu.
Hebu rudia tena.
Nyuani mwake kwa kusifu.
Hebu ingieni kwa Bwana malangoni. Kwa hivyo kuna malango yatafunguka kwa sababu ya shukrani. Kuna lango litafunguka. Kwa hivyo lango la kuingia kwa Bwana tukiwa na shukrani. Kwa hivyo shukrani naweza sema ni lango. Kumshukuru Bwana, mimi naweza sema ni lango. Naweza sema ni mlango. Kumshukuru Bwana naweza sema ni mlango. Ingieni, hebu rudia kwanza.
Ingieni malangoni mwake kwa shukurani,
Ehe. Malangoni mwake kwa shukrani.
nyuani mwake kwa sifa. Kwa kusifu, sorry, kwa kusifu.
Kwa kusifu. Kwa hivyo shukuru, kumshukuru Bwana. Unapomshukuru Bwana kuna lango huwa linafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu nisomee Wathesalonike wa kwanza 5:8, 5:18. Yaani nimepewa wakati kidogo na nakimbizana naye. Wathesalonike. Ndio maana anasema katika kila jambo tumshukuru Bwana. Kwa sababu gani? Ni lango. Na hii ni ticket ya kufungulia malango mengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uichukue hivi ya kwamba the more unamshukuru Bwana, the more milango linafunguka. Hallelujah. Yaani shukurani is a way of motivating God to continue blessing you. Si kama unaeleweka? Yaani giving thanks to God is a way of motivating God to continue blessing you. Ni njia ya kumtia nguvu Mungu. Si ati unamtia nguvu, yani unamtia nguvu aendelee kukubariki. Kumshawishi, wacha nitumie neno. Kumshukuru Bwana ni njia ya kumshawishi aendelee kukubariki. Yaani wewe ukitaka Bwana akubariki, njia rahisi ni kumshawishi kwa kumwambia sana. Hebu sikia, tusomee hiyo Wathesalonike mama. First Thessalonians 5:18.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo, Maana haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Yaani kumshukuru Bwana ni mapenzi yake. Sisi kama nasaidia mtu, nionyeshe kwa mkono. Kumshukuru Bwana ni mapenzi yake. Na nimekuambia ni njia moja ya kumshawishi Bwana aendelee kukubariki. Kama unataka Bwana aendelee kukubariki, kuinua jamii yako, kuinua biashara zako, lazima umshawishi kwa kumwambia asante Bwana. Lazima umshawishi. Hey, hii imenibariki leo. Lazima nimwambie asante Bwana kwa familia. Kwa hivyo changamoto zingine zikisha, umesaidiwa ukavuka changamoto. Ukishavuka na kumalizana nazo na kufanya maamuzi yale yanafaa, watakiwa umwambie Bwana ni asante. Ndio ili changamoto ingine ikija akupe maarifa ya kupambana nayo. Rahisi tu hivyo. Shukuruni Bwana kwa kila jambo. Hata kukalia hiyo kiti, mshukuru Bwana. Hata kutoka nyumbani kuja kanisani, mshukuru Bwana. Si kawaida. Kuna watu hawana miguu na hawana kitu ya kuwabeba. Hana gari, hana miguu na hana wheelchair. Lakini anatamani afike katika nyumba ya Bwana, asikie kile ambacho unasikia leo. Ndio nikasema kumshukuru Bwana ni mapenzi yake. Na kumshukuru Bwana itakupa nafasi. Pia tumeona milango. It is an opportunity. Ile siku utaona kwa Biblia imeandikwa lango, jua it is an opportunity. It is an opportunity for me. Kumshukuru Bwana, it is an opportunity. Opportunity for what? To receive blessing from God. Kwa hivyo njia moja ya kupokea baraka kutoka kwa Mungu ni kumshukuru mzee. Wakati uko njiani unafanya kazi zako, asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Mara ngapi unamshukuru Bwana? Na ndio maana nikasema mwaka huu ili mambo yawe mazuri, lazima tumuinue madhabahu ya shukrani. Madhabahu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisonge kidogo. Mniruhusu nisonge tu kidogo kwa sababu ya muda. Tumefika namba 2. Na pia Wakorintho wa kwanza 10:10 nisomee. Lazima kila saa uwe na roho wa kumshukuru Bwana. Roho ni roho. Ndio maana nilikwambia ni roho. Hebu nisomee hiyo Wakorintho wa kwanza 10:10. Lazima uwe na roho ya kumshukuru Bwana kila wakati. Kwa sababu na tumeona wakati hapana, sikuhubiri hiyo hapa. Nilihubiri isiri ya kwamba kila kitu katika maisha yetu ni Mungu anaituma ikiwa kama roho. Na hata nikaona kumcha Bwana ni roho. Kwa hivyo hata kushukuru Bwana ni roho ambayo lazima Bwana aiweke ndani yako. Ndio ili umshukuru, lazima upokee roho wa kumshukuru. Sio kama umesikia hiyo? Ili umshukuru Bwana lazima upokee roho wa kumshukuru kila wakati. Katika eneo ya kazi, katika eneo ya nyumbani, lazima maisha yako na kumshukuru kutabadilisha maisha yako completely. Hebu Wakorintho wa kwanza 10:10. Nisomee kidogo hiyo 10:10.
Wala msinungunike
Msinungunike kama wengine
kama wengine wao wanungunikao,
wao wanungunikao
wakaharibiwa na madhabahu.
wakaharibiwa na madhabahu. Sikiza, kuna kitu nataka nikuonyesha hapa. Hapa ni watu wananungunika kila saa. Kuliko kumshukuru Bwana tunanungunika. Na the more tunanungunika, the more tunaharibu. Sisi kama unanielewa? The more tunanungunika kuliko tumshukuru Bwana, tunanungunika. Na kunungunika kwetu kunaharibu madhabahu yetu. Hivyo basi hii mwaka inanionyesha nini? Lazima hii mwaka nitengeneze madhabahu kamili ya kumshukuru Bwana, Ambayo hayata affect maisha yangu na huduma yangu. Kwa hivyo kunungunika isiwe sehemu yako mwaka huu. Gusa mtu mwambie kunungunika kusiwe sehemu yako mwaka huu, bali kushukuru Bwana kuwe sehemu yako. Andika hii mahali itakusaidia. Kunungunika sio sehemu yangu, bali kushukuru Bwana ndiyo sehemu yangu. Kama nataka mabadiliko, kama kunungunika kuna haribu, kushukuru Bwana, kuwa na moyo wa shukurani kunatengeneza. Kwa hivyo mwaka huu hatutanungunika, bali tutabaki katika roho wa kumshukuru Bwana. Asante Bwana kwa yote. Asante. Hata kukosa school fees, mwambie asante. Kwa sababu Bwana anajua yote unayopitia. It is time to have moyo wa kumshukuru, a thanksgiving heart every time. I think that will help you to change everything in your life. Itakusaidia kubadilisha majira mabaya. Hii itakusaidia sio tu kumshukuru, itakusaidia kutengeneza. Kama kunungunika ni kuharibu, bali kushukuru ni kutengeneza. Kwa hivyo ni lango, it is an opportunity. Ni lango la kuunda maisha mazuri. Wakati utajitabiria, mambo inakuwa mazuri. Kwa sababu gani? Haununguniki. Haununguniki. Ukijitabiria tu, nataka niwe na gari mwaka huu, mambo inakuwa mazuri. Lakini ukinungunika, hey, unaharibu. Wacha nisonge kidogo, kwa muda umeisha. Madhabahu namba tatu. Namba tatu ambao watakiwa utengeneze mwaka huu, ambayo yatakusaidia mwaka huu. Namba tatu ni madhabahu ya maombi na uombezi. Madhabahu ya maombi na uombezi. Madhabahu ya maombi na uombezi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu kama unataka mabadiliko ya haraka, lazima utengeneze madhabahu ya maombi na uombezi. Kuna tofauti ya maombi na uombezi. Kuna mtu anafanya maombi ya yeye binafsi, maombi ya binafsi, wewe kujiombea. Uombezi unaombea mpaka wenzako na nchi na taifa na nchi zingine na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Uombezi unafanya unatoka nje ya dunia yako ya kiroho, nje unasongesha mpaka wa dunia yako ya dunia yako ya uombezi. Ni kuvuka mpaka katika maombi. Unaombea ndugu zako, unaombea jamii za watu wengine. Uombezi unavuka mipaka. Hapa ni unasongesha mpaka wa wewe, ule uombezi wa binafsi, ule kujiombea. Unajua kuna mtu mwaka jana amejiombea yeye mwenyewe. Bwana nisaidie, nimepitia magumu, nimeona haya, nitendee. Umesahau, umejiombea. Ni kweli umejiombea, lakini hujaombea wale wengine. Uombezi ni kuvuka mipaka katika uombezi wako. Unaingia dunia nyingine ambao unaona watu wanateseka na unahitaji kuchukua nafasi ya kuwaombea. Ndugu yako anateseka na hutaki kumwombea, unang'ang'ana tu kujiombea wewe mwenyewe. Kwa hivyo lazima mwaka huu tuwe na madhabahu ya uombezi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na madhabahu ya uombezi. Unajua hatutakaribia kiti cha neema bila kuomba. Haleluya. Tunapoomba tunapokea unyenyekevu, tunapokea neema, tunapokea karama za Roho Mtakatifu, ama tunainuliwa viwango vingine. Kama ulikuwa unaomba saa moja, ndio naona adui anaweza kubali uinue madhabahu ya uombezi. Wakati tu tunaanza kuomba tunalala. Utajikuta mtu ameanza kuomba tu akiwa na dakika moja analala. Kwa nini? Adui hawezi ruhusu Uwe na madhabahu ya uombezi, uwe na madhabahu ya kuomba. Wakati mmoja, dakika moja tu unasikia kuomba, unajikuta unalala. Kwa hivyo mwaka huu tuinue madhabahu. Hebu nikuonyeshe kitu. Hebu nisogee kidogo. Waibrania 4:16. Nikuonyeshe kitu kidogo tu, alafu nimalizie. Waibrania 4:16. Kuna kitu nataka kuonyesha. Ina maana gani? Hatutakaribia hii kiti cha ukombozi, cha kutusaidia wakati tunahitaji bila kuomba. Lazima kama tunataka mtu wa Mungu atusaidie, lazima tuwe na program ya uombezi, program ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania, Benjamin umefika? Waibrania 4:16.
Let us therefore
Let us therefore
come boldly
come
to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in times of need.
Hebu sikia. Kama tunataka wakati ama majira, tunataka uhitaji, tuko na shida, tuko na changamoto, tusaidike haraka ama tupate msaada wa haraka, lazima tuinue madhabahu ya uombezi. Lazima tuwe waombezi. Lazima tuwe waombezi. Lazima mami ujiombee. Lazima. Na si kuomba tu ile ya jokes yenye unafungulia. Kama mwaka jana ulikuwa naomba 1 hour, hebu songesha kidogo. Songesha tu. Songesha kidogo. Ifike tu 2 hours. Ama hii inamaanisha hivi. Mwaka huu mwanadamu amepewa masaa 24. Masaa 24. Katika haya masaa 24 kuna majira ya kulala, muda wa kulala. Kuna muda wa kazi. Kwa hivyo katika haya masaa 24 tafuta majira na Mungu. Tafuta muda wa Mungu. Tafuta muda wa Mungu. Ongea tu, inua kiwango chako cha uombezi na utaona maisha yako yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia ya mwisho, adhoti ya mwisho ni 5, lakini namalizia ya 4 kwa sababu ya muda, sitaki kuharibu. Na hii ni muhimu sana, kwanza ujifunze. Hii ya 4 ni mzuri. Madhabahu ya sadaka. Madhabahu ya sadaka. Na hapa nataka nikufunze kwa sababu kuna watu watasaulika kwa sababu ya sadaka. Nafikiri nilishaifundisha mambo na sadaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya sadaka. Ili iwapo kama unataka mwaka huu unawiri na mambo yawe mazuri, lazima uinue madhabahu ya sadaka. Nafikiri nishaifundisha mambo na sadaka hapa, si ndio? Kwa hivyo mwaka huu kama unataka mambo yawe mazuri, lazima uinue madhabahu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya sadaka. Unajua sadaka, kuna kiwango sadaka itakutetea. Kuna kiwango dhabihu yako itasimama. Nafasi ambayo huwezi simama maadui ukapigana na wao. Nitakuja kukuonyesha katika Biblia watu wamepiganiwa na sadaka. Watu waliinua madhabahu. Angalia Abrahamu. Ilibidi ainue madhabahu. Mwakani inabidi ainue madhabahu. A provision altar, a peace altar. Hii madhabahu yote anainua ni kwa sababu Bwana amtetee in the course of the year. Ndio maana nasema inua madhabahu yako ya sadaka. Kiwango chako cha sadaka kiende juu. Kuna siku moja mimi nimesema wacha niinue kiwango changu cha sadaka. Wakati sina hata naweza kopa nikuje nipeane. Lakini niliona mabadiliko. Niliona nini? Mabadiliko. Mwaka huu weka madhabahu. Eneo maamuzi yako inatoka. Charge with whatever God has blessed with. Kila ambacho Mungu amekubariki nacho, kiinue kama madhabahu na itakutetea. Kuna maeneo Mungu anataka hii sadaka umuinulie madhabahu ya sadaka. Nasema hivi, maeneo Mungu anataka sadaka, kuna maeneo Mungu anataka sadaka. Number 1, niende haraka. Madhabahu ya uhitaji, madhabahu ya uhitaji. Nikisema madhabahu ya uhitaji ni wakati kuna watu in the course of us, in the middle, hapa katikati Yesu kuna watu wana shida. Na wewe uko na nguo mingi, watakiwa uwasaidie. The poor, the needy.
With them. That is where ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha James 1:27, anasema kwamba ninatambua dini ya kweli ni hii, kuwatembelea wajane na watoto na kuwapa katika na kusimama nao katika dhiki zao. Kwa nini nasema hivyo? Bwana anahitaji umwinulie madhabahu ya uhitaji. Ya pili ambayo Bwana anataka ujifunze kutoa sadaka kwa sababu ya huduma. Ujifunze kutoa sadaka kwa sababu ya huduma. Missions, pastor, missions. Pastor awe astangu ya ng'ang'ani. Kuna watu wakisikia kuna crusade, pastor ung'ang'ani. Kuna watu wanajitolea. Kwa nini tunainua madhabahu ya sadaka? So that haya madhabahu yatutetee wakati tuko na unyonge, wakati udhaifu umetupata, yatutetee. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anataka wewe usupport missions in the church, miradi ya kanisa tuisupport. Hiyo ndiyo kuinua madhabahu. Tusupport mchungaji. Kuna moja nimeandika, wacha niangalie. Kusupport miradi ya kanisa na kusupport mchungaji. Haleluya. Sasa namalizia ya mwisho, ya mwisho kabisa, ya mwisho, ya mwisho. Ama niwasomee kidogo hiyo ya kusupport kanisa. Hebu nisomee Malaki 3:10. Asoma Hagai 1:4. Nataka nikuonyesha matokeo ya kusimama na kazi ya Mungu, matokeo ya kuinua madhabahu ya sadaka, matokeo. Haleluya, haleluya. Hagai 1 anzia 4. Mama nisomee kidogo Hagai 4.
Hagai.
Anzia 4.
Je, Hagai chapter 1 verse 4.
Ehe.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii imekaa hali ya kuharibika?
Ehe. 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 Kwa hivyo nyumba ya Bwana iko katika hali mbaya, na Bwana anawa question that they can support the house of God katika ujenzi, katika miradi ndani ya kanisa, na anajua kabisa nafsi zenu zinakaa katika majengo mazuri. Kwa hivyo ikifika muda na majira ya kusupport huduma, unapata watu wa support. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna matokeo. Hebu ruka hiyo mstari, enda mstari wa ngapi? Kwa nini nimepoteza macho? Enda mstari wa 10. Enda mstari wa 10 nikuonyeshe kitu pale. Kuna malalamishi Bwana anawaenda. Anawaambia kwamba hamsupport huduma ya Bwana kwa sababu nyumba yake inakaa imeparara, imekaa vibaya. Na kwa hivyo anataka waanze kusupport huduma ndio matokeo mema yaonekane katika maisha yao. Hebu soma 10.
Basi kwa ajili ya mbingu zimezuiliwa zitoe umande.
Basi kwa ajili ya mbingu, hebu kidogo, mbingu linaweza likazuiliwa kutoa umande. Mbingu linaweza likazuiliwa, yani kutotoa sadaka, kutokuinua madhabahu kwako kunaweza kukazuia mbingu kutoa umande. Hii ina maana gani? Kutoa baraka katika maisha yako. Hii mbingu inazuiliwa kwa sababu gani? Kuna mtu hatoi matoleo vizuri, kuna mtu asapoti huduma, kuna mtu asimami katika ministry. Kwa hivyo mbingu, wakati nyingine nilikuwa hapa nikawaonyesha mbingu zako ambazo maamuzi makuu yanatoka, iko juu ya kichwa zetu. Kwa hivyo itaweza kuzuiliwa kutoa umande, kutoa baraka, kwa sababu watu hawatoi matoleo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nionyeshe kwa mkono nikimalizia. Hebu soma hiyo 10, malizia, tumalizie 11 na tu.
Basi kwa ajili ya mbingu
Kwa ajili ya mbingu.
zimezuiliwa zitoe umande, wala nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Ehe. Ehe.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta.
Ehe. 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 Ehe.
Na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono.
Hebu sikia. Kwa hivyo tusipotoa vizuri, tusipo support, tusipoinua madhabahu, mikono yetu itakaushwa, kazi zetu zitakaushwa. Kwa hivyo lazima tuwe tumejitolea, yaani maisha yetu yatakuwa na joto. Kuna joto isiyo ya kawaida inaweza ikaonekana katika maisha yetu if we don't support the ministry vizuri. Kama tusimame na ministry. Ya mwisho nikimalizia, lakini ningependa mama, hata heri hiyo ya mwisho tusimalizie, lakini malizia 11 hapo chini. Hiyo ya mwisho 11.
11.
Hiyo Hagai tu 10 11, hiyo 1:11. Malizia hapo, malizia hapo, hata sitaenda hivi.
Nami nitaita wakati wa joto uje juu yao,
Sikiza, nami nitaita wakati wa joto uje juu yao
na juu ya milima, na juu ya nafaka,
na juu ya milima. Hebu sikia kidogo. Juu ya milima ni juu ya makanisa. Ukisikia mahali popote Biblia inataja mlima, inataja kanisa. Joto katika kanisa. Joto ya nini? Joto ya umaskini. Joto ya mateso. Kwa sababu gani? Hii kitu anaongelea watu wako ndani ya kanisa. Ndio anawaambia mimi mnakaa nyumba zimejengwa vizuri, lakini nyumba yangu hamjaijenga, imeparara. Kwa hivyo wale wanaoletewa joto ni wale wako ndani ya kanisa. Mateso mengine tuyapokea tukiwa kanisani ni kwa sababu hatujamuinulia Bwana madhabahu. Karibu sana. Si kama umesikia hiyo imeisha.
juu ya nafaka, juu ya divai mpya,
Juu ya divai mpya
na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono.
na juu ya mafuta. Simniruhusu nimalizie hapo?
Gusia ya mwisho. Gusia namba 5.
Nigusie namba 5. Nani anasema tugusie namba 5? Nitaenda haraka. Namba 5. Namba 5 ni madhabahu ya utumishi. Tumuinulie Bwana madhabahu ya utumishi. Sikiza hili. Kiwango chako cha utumishi. Kiwango chako cha utumishi. Namna utajitolea kumtumikia Bwana, ndicho Bwana atatumia kama njia ya kukubariki. Namna umejitolea katika utumishi, kutumika, utumishi ni kutumika katika nyumba ya Bwana hapa kanisani. Vile nitajitolea kutumika hapa kanisani, hiyo ndio itakuwa kiwango chako, chanzo chako cha baraka. Mimi ninatumika aje katika nyumba la Bwana? Kiwango, madhabahu ya utumishi. Kwa hivyo utumishi wako katika nyumba la Bwana, utumishi unatumika aje? Tunatumika aje katika nyumba la Bwana? Kwa hivyo namna tunajitolea katika utumishi katika nyumba ya Bwana, hicho ndicho kitapea Mungu ticket ya kukubariki mwaka huu. Si tunataka baraka? Kwa hivyo lazima tujitolee kutumika katika nyumba la Bwana. Kama ni mimi, kanisa nije kwa muda unaofaa. Watu wa praise and worship, kama itabidi wabarikiwa mwaka huu ni kujitolea. Madhabahu ambayo ni ya utumishi tutayainua. Katika madhabahu ya utumishi kuna vitu zitafanyika. Katika madhabahu ya utumishi utapata uponyaji wako.
Nataka kutumika ndani ya utumishi vile nafaa kutumika katika nyumba la Bwana, kutazaliwa uponyaji katika maisha. Kuna eneo lazima Mungu aniponye kwa sababu namtumikia. Hii ni mgeni. Kuna eneo pasa lazima Bwana aniponye kwa sababu ya utumishi wangu, kwa sababu ya ile madhabahu nimeinua ya utumishi. Ukijitolea, anaweza akaponya jamii yako bila hata kukuhusisha, bila hata maombi yako, lakini kwa sababu ya yale madhabahu ya utumishi ambayo umeinua. Nikuonyeshe kitu nikimalizia, lakini sitasoma. Enda ujisomee Kutoka 23:25. Kutoka 23:25. Nikuonyeshe, nimuonyeshe kitu. Kuna kitu iko hapo. Hebu fungua Kutoka 23:25. Kuna kitu hapo. Yaani kuna mambo yatapona kwa sababu ya utumishi. Unaweza kuwa jamii, familia yako imefarakana ni kwa sababu haujasimamisha utumishi wako. Uzee ogezo, hata mzee anakupigana vita kwa sababu utumishi yako ishasimama. Lakini ukiinua madhabahu ya utumishi, vita zinakoma, uponyaji unaonekana katika jamii. Umefika? Hebu soma usikie.
Nanyi mtamtumikia
Nanyi mtamtumikia. Tunaanza na utumishi. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Bwana Mungu wenu, naye atakibariki
naye atakibariki chakula chako na maji yako.
chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Hebu sikia, kile kitasababisha magonjwa yaondolewe katikati yenu ni utumishi wenu. Basi sinimalizie hapo kwa sababu hii nitaenda kabisa. Haya, pia kuja tu, kuja katika madhabahu ya utumishi kuna vitu vitafanyika. Kwanza utapokea uponyaji, pili uzao wako utalainika. Kuna mambo yatalainika katika ukianza kumtumikia Bwana katika kweli na moyo wako wote. Namba tatu, kutakuwa na kutofautishwa. Kutakuwa na kutofautishwa. Kuna mtu anaweza akakutofautisha na mcha Mungu na asiye mcha Mungu. Kuna mtu utakuwa unatofautishiwa ya kwamba wewe unamcha Mungu kwa sababu ya utumishi wako. Na ya mwisho, ulinzi wa kutosha. Kwa sababu ya kumtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana itasababisha uwe na ulinzi wa kutosha katika maeneo ya kazi, katika kokote, katika safari, katika yale mambo unayofanya. Hii itasababisha mtumishi kuja, itasababisha uwe na ulinzi wa kutosha. Simama niombe. Nafikiri mmesikia. Nafikiri mmesikia the word of God. The speakings of the God. As we stand here, kuna madhabahu lazima uinue ndio ili maisha yako ibarakike. Ya kwamba haya ndiyo madhabahu. Number one, madhabahu ya utumishi, madhabahu ya maombi, madhabahu ya sadaka na madhabahu ya kujitakasa. Bwana ametuzungumzia leo. Na nataka nikupe tu dakika mbili ujizungumzie, umwambie Bwana, anza na mimi wakati ninapotengeneza haya madhabahu, ili mwaka huu upate nafasi ya kutetewa na Mungu. Hii ni ya kutupa ticket ya Bwana kutupigania na kusimama nasi. Dakika mbili, kila mtu azungumze na Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Haleluya, asante Bwana kwa neno lako. Tumesikia neno lako. Umetuzungumzia kuhusu madhabahu ya utakatifu, kuhusu madhabahu ya sadaka, kuhusu madhabahu ya maombezi, kuhusu madhabahu Bwana ya utakaso Bwana. Asante Bwana kwa kunitumia kama chombo.
Tunapomaliza Bwana, naomba neno hili liwe la baraka katika watu wako. Vile tuliweza kukuhusisha katika mwanzo, sasa tunakuhusisha katika tamati. Tembelea watu wako, ungana na wao wakati wanaotengeneza madhabahu ya kila aina ambayo tunayoongea Bwana. Nikimaliza Bwana, husika katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Tunaweza kaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Ni wangapi hatujasalimiana mwaka mpya? Kwanza hatujasalimiana. Sisalimie mwenzako. Mwambie Happy New Year. Happy New Year. Amen. Amen.
Happy New Year, mami.
Happy New Year. Mwaka wote. Happy New Year. Happy New Year. Hebu simama kidogo, simama pahali huko. Wewe, simama pahali huko. Nataka usimame pahali huko. Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu. Salimiana tena kama umesmile mwaka mpya. Nataka mrudie hizo salamu tena kama umesmile. Happy New Year. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Amen. Happy New Year.
Hapa hakuna maji.
Ngoja kidogo John. Unajua tunaimba tunazunguka, naona pastor amesimama tu, Pastor James. Tutaimba hosana, haleluya. Tutaimba hosana. Tutamsifu Bwana, haleluya. Tutamsifu Bwana. Mnaweza kaa, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usikubalie stress 2026.
Usikubalie stress 2026.
Najua mambo ni mengi lakini lazima tujijaze. Maitũ wĩna ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ? Wĩna ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ? James, Pastor James, kuja ukalishe mtumishi hapa.
Eh? Ah.
Mpe company. Mpe company hapa. Kalia tu hapa. Wĩna ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ? Ũgeithia andũ mwaka mwerũ. Salimia watu mwaka mpya. Onawe ndũgũka haha. Na rĩu ũrĩ smart mũthenya gũthondekire. Tũmũhũrĩre rũhĩ mũtumia ũyũ nĩakenagia. Rĩrĩ nĩ ihũa kanitha-inĩ. Nĩ mũĩ ũguo? Hii ni maua kanisani.